Hamna. Hapo nyewe nilivua miwani kwanza kuwatafuta. Nikahisi miwani yangu imeshaharibika. Maanake walikuja wengi hapa, walikuja na kelele, wamekuja wana confidence. Lakini tuliwaambia sisi hii Oktoba ni mwezi wa ushonaji. Ehe, na ushonaji leo umeanza kikeni, ushonaji huu utahamia kiumeni tarehe 19. Ni ushonaji wa kushona midomo, ndio operation yetu kwa mwezi Oktoba. Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, na ni ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha. Lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu imeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti, na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka kikeni inshallah.
Siri ya ubora huu ambao tumeuona kwa Yanga ni nini nyuma yake?
Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisababishia muda mrefu. Hii timu wana kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwekwi hivi, na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Mmemwona Diarra yule? Yule hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni. Hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele. Bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate mpira wa wanawake. Yaani msimu huu hakuna faraja, maana ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa niwaambia kocha Edna, kama inawezekana, ni vile sio kanuni zitatubana. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza fainali. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Nikacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii booster ya Yanga tofauti nilivyokuwa naiwazia. Tukamwambia unasemaje? Mshuhuri unayo? Maka funga sio timu gani, sio siasa sio wale. Hey, watu washachoka ndio kupiga goli 7. Tukamwambia subiri, sisi tunamshona huyu alafu tutuambie tuje. Sasa kwa sababu amerukaruka pale, Jumamosi tubidi tuje hapa.
Ali, kwenye
Tumshone na yeye.
Swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
dabi nyingi kocha pekee mwenye historia ya kuifunga Simba ni Edna.
Edna Lema, yes.
Hii ikoje?
Na ndio maana wakati fulani ambako alibeba timu yetu changamoto zikawa zinatokea, Edna alituomba. Na hii mkae muelewe vizuri, sio klabu ilifikia hatua, hata taarifa ile ya kuondoka tuliandika vizuri kwamba tumefikia makubaliano ya pande mbili. Kocha alikaa muda mrefu na akaona anahitaji changamoto nyingine mpya aweze kujiimarisha zaidi. Baada ya kutoka pale alienda darasani. Nafikiri ndio kocha pekee ambaye CV yake kwenye mpira wa wanawake ni kubwa kwenye level ya vilabu. Huyu kocha ana leseni A ya CAF, lakini pia amefundisha World Cup huyu na 17 alikuwepo kwenye timu kule ya taifa, ana uzoefu mkubwa anaojua mpira wa wanawake. Akaenda pia kwenye soka la wanaume biashara akafundisha, alafu amerudi. Kwa hiyo amerudi akiwa mpya na maarifa mengi zaidi. Ndio maana hii mechi mimi nilikuwa namwambia kocha, wewe usiongee kwanza, tulia, andaa timu yako, tutaongea sisi tukikutana nao hawa tarehe 2. Na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushona midomo. Wameondoka kimya hapa. Kimya, hamna hata mmoja aliyetikisika.
Ali, asante.
Hatuna shida sisi ya ubingwa, tuna shida ya kumshona huyu na tushamaliza.
TV3. TV3. Game on.